Siri, siri nzito.
Yaani kama mmecheza na akili yangu. Kwa sababu kwenye wiki nilikuwa tayari mimi nishaseti mipango nimpige parefu.
Ah, safi sana. Sema nini bro? Yaani kwa haraka haraka nikikuchunguza hivi, naona ni mtu fulani ambaye una wenge wenge fulani, yani hujatulia. Lakini nikwambie kitu kimoja. Sisi tuna kauli mbiu yetu ni moja tu, kwamba hutu nyuma
Pesa mbele.
Utu nyuma, pesa mbele.
pesa mbele. Lakini ikitokea kwamba umetugeuka, basi baridi, mimi nadhani tuende kwa mzee wa kunjunga njunga, bibie nani yule mama nani? Mama Beka.
Tuwai sasa kabla hajatia maji.
Apige kamnyeso, au sio?
Inapendeza.
Ah, tangulia ndugu yangu.
Twendeni.
Twende baba.
Twende. Mbona unaogopa?
Hamna sababu.
Sikia. Huyu unavyomuona tukampige pombe ataongea ukweli.
Siri, siri nzito. Siri, siri nzito.
Lake mtu halimtapishi.
Mimi nizungumze kitu kimoja. Huyu mtu hatoke nje.
Ndio maana nikasema lake mtu halimtapishi. Tunaye hapa hapa, lakini katulia tuli.
Kweli mtu kwa akili yako unawezaje kweli jamani ukachukua mfuko ukaweka unajisaidia ndani ya mfuko alafu unatupa huko? Jamani tuna vyoo mpaka vya nje.
Public toilet.
Tuna vyoo vya ndani. Kwa nini unafanya hivi mtu? Yaani hapa ukitoa mimi na mke wangu, huyu aliyefanya tukio liko humu ndani.
Sikiliza bosi, kwa sababu hata mimi mwenyewe kuna picha hapa naendelea kuijenga. Kipindi tunaishi wenyewe humu ndani tulikuwa watu wanne ujue. Baba Haji akaondoka. Akaongezeka mgeni mwingine tukawa wanne. Hizi tabia mwanzoni hazikuwepo, lakini kuanzia huyu mgeni aingie, Ashakubu sio matusi, sijataja jina lako. Kuanzia huyu mgeni aingie humu ndani, mambo kama haya ndo anaendelea kujitokeza.
Aha, kwa hiyo ina maana kikao mmeniita kwamba mimi ndo nimekunywa. Kumbe hakuna tafsida hiyo kwamba kujisaidia si ndo huko.
Tumia tafsiri ya msao.
Kwa mimi ndo nimenywa mfuko.
Hatujasema kama
Sasa kwa nini mnaniita mje kunitukana? Kwa nini mnanikosea adabu? Mie utu uzima huu naweza nikachukua mfuko nikajisaidia kwenye mfuko.
bamkwe.
Shemeji, nimekuja kumwangalia mtoto Chorobi, anaendeleaje?
Da, na story ndefu lakini fupi. Wazungu wenyewe wanasema long short story.
Aha.
Na Baba Haji hapa sasa hivi ana siku ya 4 sijamuona, na kila siku najua anaweza kapitisha siku moja akarudi, ameenda sana siku mbili, lakini hii ni siku ya 4.
Oh.
Na nilipojaribu kufuatilia pale katika mlango wake nikakuta kuna kaujumbe amekaacha.
Aha.
Akanambia, bwana, ukiona kimya basi ujue nimehama katika hii nyumba, kwa sababu mazingira anayoishi yamemshinda. Sasa nikawaza, yamemshinda vipi? Mbona ni mtu ambaye tunaishi vizuri, na kulingana na masaibu yake anayopitia, shida pamoja na yule mtoto, nikatamani siku moja nisimdai kodi, akae tu free mpaka pale atakapojipata yeye mwenyewe.
Aha.
Lakini kwa hali ya mtoto mpaka anaondoka yuko salama, yuko vizuri.
Yuko vizuri tu.
Tena siku hiyo ilikuwa Jumaa ngapi? Jumamosi. Tumecheza mpaka anapata usingizi kwenye mida saa 3 saa 4.
Ala.
Baba yake anarudi anakuja kumchukua chumbani kwangu mimi.
Mzee.
Aha.
Aha, bwana Kamugisha.
Salamu alaykum.
Wa alaikum salaam bwana.
Vipi hali?
Swaleku.
Wa alaikum salaam, salama eh?
Sawa, mama shikamoo.
Naona ndio mnatoka sasa.
Shikamoo mama.
Mama bwana, hawa ni wapangaji wangu wapya.
Bamkwe. Ah, hizo nafasi ni kuna nini bwana? Huo ni uchulo bwana.
Uzao wangu unanitukana kosa kuzaa mtoto wa kike. Hivi wangekuwa baba yako ndo yupo hapa mgeni, ungeitisha kikao cha kipumbavu hiki? Mwanangu unatukanwa kisa mwanaume.
Sikiliza tajiri, mwache alie.
Hapana.
Sikiliza, mwache tajiri.
Bamkwe. Hebu nisikize mimi, umesikia? Nisikize mimi. Mimi sijakumaanisha moja kwa moja kama wewe ndio umefanya ile tukio.
Ndo
Sio, yani baba sio nasemaje? Sijamaanisha kama wewe ndio umejisaidia kwenye mfuko. Umeona bwana? Mimi najaribu kuzungumza tu, mbona hizi tabia hazikuwepo tangu mwanzo? Kwani tabia za kishenzi zinakuwepo? Juzi hatukulala tumepigwa mawe. Leo mtu anafanya tukio kama hilo hapo. Kweli haki? Jamani ni wachawi au nini? Nyumba yangu haina kinga.
Ila Faza, nikwambie kitu kimoja hapa, kuna cha kujifunza. Mimi naomba kitu kimoja, kabla watu hawajaingia kwenye hili geti, wawe wanapimwa akili, maana umda wanaingia paka machizi.
Sasa kwa mantikio hata mwananyumba anabaki. Mwananyumba na mkee wote wanabaki nje.
Yaani kivipi?
Mkipimwa akili mnapita hapo.
Wewe na maana mimi sina akili, si ndio?
Kwa hiyo mimi ndo chizi nipimwe akili.
Ya wapangaji wazuri wenye kumcha Mungu, wanaijua dini. Yaani hawa muda wote humo ndani, wakitoka kwenye shughuli zao, wakiingia ndani, nyimbo zao za Kiarabu Arabu za chini, yaani unasikia kwa mbali, hawana kelele. Udi utuli unanukia hapa, unanukia hapa. Na hivyo unavyowaona hawa shughuli zao kubwa sana, wana maduka yao. Wanafanya biashara zao wenyewe wanavyosema, kuna wanauza madela hizo wanazovaa hizo kanzu sijui majuba ama nini wanauza, kuna maudi, kuna ubuyu ule mtamu wenye pilipili, ndio biashara zao. Kwa hiyo ni watu ambao hata nikiwa na shida ya shilingi 5,000 10,000 wanasema baba tumekupa tu. Hamna shida. Yaani nashukuru sana kwa wema wenu jamani.
Asante sana.
Naona mko juu juu, mko busy kidogo.
Kidogo sasa hivi tuko busy na tunaenda kwenye biashara zetu ili mambo mengine yaweze kuendelea. Si unajua?
Basi sawa, haina shida. Huyu hapa ni mke wa rafiki yangu anaitwa Bwana Mkojani.
Okay.
Kwa hata mkikutana naye njiani huko mfahamu pia ni ndugu yetu.
Sawa. Sawa sawa. Karibu sana mama.
Karibu nyumbani mama.
Sana.
Haya sawa basi, nisiwachoshe jamani. Kafanyeni biashara zenu.
Basi sawa.
Mkirudi huko msisahau mambo yenu yale, mara mmetaki kuku kidogo.
Haina shida. Basi tunatoka.
Ijumaa biliani jamani, Nawategemea Jumaa hii.
Haina shida, karibu pia.
Biliani lao si wanaitwaga wapi hawa? Biliani lina kuku hivi.
Shemeji, unawajua wale?
Ndio. Vizuri sana, vizuri sana ninavyokuelekeza. Yaani wamekuja toka wamia humu ndani, nimeweza kuwajua kuliko wanavyojijua wao wenyewe.
Unasema kweli?
Nasema kweli humo humo.
Shemeji, wale huwajui. Huwajui wale.
Mimi
Wewe huwajui wale, huwajui.
na wajua. Embe.
Kwa kosa langu baba ni kuwapokea nyinyi tukaishi pamoja, ndio sina akili.
Sasa kwa hiyo mimi chizi sina akili ndo naweza nikafanya vitu vya kichafu, vitu vya kinyaa. Sina kinyaa. Bushura. Kweli. Mimi baba yako mzazi wa kukuzaa nakuja kuingia kwenye kashfa kubwa, husemi chochote. Mie kweli naweza ngaingia mfuko bamkwe?
Kwa akili zako unaweza kuchanganya.
Mie naweza.
Subiri nimuulize swali moja.
Hebu sikia.
Uliachota ulipiga mle mle kwenye mfuko?
Mie kweli
Na huyu mtu anakula na shiba kabisa. Wewe huwezi kutoa kitu kama cha tembo namna hiyo.
natukanwa kwa uzazi wangu. Wazazi wenzangu mnatukanwa kama mie au mie tu?
Mimi nikuulize swali moja babangu. Swali moja tu la kawaida. Wewe usiku tukilala unafungua mlango unatokaga nje kufanya nini labda kwa mfano?
Joto, mafeni yako yanapuliza mvuke wa joto. Tengeneza mafeni, kuna kitu kinaitwa kapasta, zimekufa feni, zina nguruma yani kama bodaboda mbovu. Tengeneza mafeni, acha ubairi. Niekeni na dawa ya mbu, pulizieni dawa ya mbu, ampulizi dawa silali mwenzenu.
Baba.
Nasemaje jamani, mimi mshanisema inatosha sasa, acheni nilie nitoe nyongo yangu. Na basi acheni nikatupe.
Hebu tulia.
Nini?
Huyo chani basi nini?
Si ya kwangu mimi. Acheni nitupe niweke stara. Si
Subiri
Hebu acha
ya
kwanza.
basi bwana.
kwangu, Si
Hapana, sio yako, sio yako.
Zee.
unajisahau si ya kwangu.
Hapana, hapana.
Acha Hapana, niacheni tu.
Sikia, atatupa kijana. Atatupa kijana, atatupa kijana.
Acheni tu.
Mzee wangu, aibu naona mimi sasa
Hapana, acheni.
Hebu kaa basi.
hivi. Yaani
Hapana, basi niwekeni hata mdomoni basi.
Sikia. Hebu kaa chini. Uweke wapi mzee kama unachanganyikiwa na wewe?
Nitaenda kama ng'ombe nikatupe.
Mbona unachanganyikiwa sasa?
Sio kama nachanganyikiwa kwa sababu nakosewa adabu.
Siri, siri nzito. Siri, siri nzito.